Kundi la wapiganaji la Hezbollah lenye makao yake huko Lebanon limefanya uchaguzi na wamemchagua Sheikh Naim Qassem ambaye atakuwa mkuu wa kundi hilo na ndiye ambaye ataliongoza kundi hilo. Naim Qassem alikuwa naibu katibu mkuu wa Hezbollah, ambapo wakati huu amechaguliwa kuwa mkuu wa kundi hilo la Hezbollah siku ya leo Jumanne, na amekuwa kiongozi mkuu katika vuguvugu linaloungwa mkono na Iran kwa zaidi ya miaka 30. Akizungumza mnamo Oktoba 8, Qassem alisema mzozo kati ya Hezbollah na Israel ulikuwa ni vita kuhusu nani aliye kwanza na Hezbollah haitalia kwanza. Uwezo wa kundi hilo ulikuwa mzima licha ya mapigo yenye maumivu kutoka kwa Israel. Lakini aliongeza kuwa kundi hilo liliunga mkono juhudi za spika wa bunge Nabih Berri, mshirika wa Hezbollah, kupata usitishaji mapigano kwa mara ya kwanza na kuacha kutajwa kwa makubaliano usitishaji vita ya Gaza kama sharti la kusimamisha moto wa kundi hilo dhidi ya Israel. Katika hotuba yake kwa njia ya televisheni ya dakika 30 ilikuja siku chache tu baada ya kiongozi mkuu wa Hezbollah Hashim Safieddine kudhaniwa ndiye aliyelengwa na mashambulizi ya Israel na siku 11 baada ya kuuawa katibu mkuu wa Hezbollah Hassan Nasrallah. Mauaji ya Safieddine pia yakathibitishwa na Hezbollah mnamo Oktoba 23. Naim Qassem sasa anakuwa kiongozi wa kundi hilo la Hezbollah, lakini pia anakabiliwa na changamoto kubwa ambapo Israel imetangaza ni wakati wa kuwasaka viongozi hao. Qassem aliyeteuliwa kuwa naibu mkuu tangu mwaka 1991 na katibu mkuu wa wakati huo Abbas al-Musawi ambaye aliuawa na shambulio la helikopta ya Israel mwaka uliofuata. Qassem alibakia katika nafasi yake wakati Nasrallah alipokuwa kiongozi, na kwa muda mrefu amekuwa mmoja wa wasemaji wakuu wa Hezbollah akifanya mahojiano na vyombo vya habari vya kigeni, ikiwa ni pamoja na wakati uhasama wa mpaka na Israel ukiendelea mwaka uliopita. Katika hotuba ya Qassem kwa njia ya televisheni mnamo Oktoba 8, ilikuwa ni yake ya pili tangu uhasama kati ya Israel na Hezbollah ulipozidi mwezi Septemba. Alikuwa mwanachama wa kwanza wa uongozi wa juu wa Hezbollah kutoa matamshi kwenye televisheni baada ya mauaji ya Nasrallah katika shambulio la anga la Israel katika viunga vya kusini mwa Beirut mnamo Oktoba 27. Akizungumza Septemba 30, Qassem alisema Hezbollah itamchagua mrithi wa katibu mkuu aliyeuawa kwa haraka zaidi na itaendelea kupambana na Israel kwa mshikamano na Wapalestina. Tunafanya kila liwezekanalo. Tunachofanya ni kiwango cha chini kabisa. Tunajua kwamba vita vinaweza kuwa vya muda mrefu, alisema katika hotuba ya dakika 19. Qassem alizaliwa mwaka 1953 huko Beirut katika familia kutoka kusini mwa Lebanon na harakati ya Amal al-Shite ya Lebanon. Aliondoka katika kundi hilo la Amal al-Shiti la Lebanon ambapo ilikuwa ni mwaka 1979 baada ya mapinduzi ya Kiislamu ya Iran ambayo yalichagiza fikra za vijana wengi wa wanaharakati wa Kishia wa Lebanon. Qassem alishiriki katika mikutano iliyopelekea kuundwa kwa Hezbollah iliyoanzishwa kwa msaada wa walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu ya Iran katika kukabiliana na uvamizi wa Israel nchini Lebanon mwaka 1982. Kwa hivyo Qassem ni moja kati ya waasisi wa Hezbollah tangia miaka hiyo. Amekuwa mratibu mkuu wa kampeni za uchaguzi wa wabunge wa Hezbollah tangu kundi hilo liliposhiriki kwa mara ya kwanza uchaguzi wake mwaka 1992. Mnamo mwaka 2005 aliandika historia ya Hezbollah inayoonekana kama muonekano wa ndani katika shirika hilo. Qassem amevaa kilemba cheupe tofauti na Nasrallah na Safieddine ambao vilemba vyao huwa vyeusi ambavyo viliashiria hadhi yao kama kizazi cha Mtume Muhammad. Lakini yeye yu tofauti kabisa. Mtazamaji wa The World News, huyo ndio kiongozi mpya wa kundi la Hezbollah Bwana Qassem, ambaye wakati huu anachukua majukumu mazito ya kuliongoza kundi la Hezbollah. Sheikh Naim Qassem pia atakabiliwa na changamoto nyingi ambazo kwa namna moja ama nyingine, ambapo kwa mujibu wa wataalamu wa mambo wanasema kwamba kutokana na uzoefu wake akiwa moja kati ya waasisi wa kundi hilo la Hezbollah ataweza kupambana, kwani hata kabla ya vifo vya watangulizi wake aliweza kupambana ipasavyo katika kulinda kundi hilo na mpaka leo kundi hilo lingali linaendelea. Lakini kulingana na taarifa ambazo ziliwahi kutolewa na Israel kwamba linawasaka viongozi wote wa makundi ya wapiganaji, basi hii nayo ni changamoto kwake, lakini tusubiri nini ambacho kitatokea hapo baadaye. Je, Israel itamlenga ama itavumilia ama itakuwaje?
Basi kupitia hapa hapa The World News tutakujuza mengi juu ya uongozi wa Bwana Naim Qassem, ambaye pia tutajua nini anataka afanye katika kundi hilo, akiwa moja kati ya viongozi wa muda mrefu katika kundi hilo. Naitwa Damu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, bila kusahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii.